Mwamvita Amani, naishi katika nyumba hii. Tatizo kubwa lililopo hapa, mimi ni moja, ni peke yangu niliunganisha hii chemba kwa ajili ya maji machafu. Huku kuna tatizo kubwa la maji machafu. Nilivyoona kwamba tatizo limezidi, kwamba nyumba ikaliki, nilienda kwenye mamlaka husika. Baada ya hapo gharama zilikuwa kubwa. Mimi niliomba kama itawezekana wenzangu tuchangie katika kuweka mfumo wa maji, lakini wenzangu wote walikataa kwa sababu tatizo kubwa ilikuwa ni mimi peke yangu. Wao walidai kwamba wana chemba zao ndani. Kwa hiyo mimi nikabidi nihangaike, nipambane, nipate kama milioni 3 ya kuweka hii system. Baada ya kuweka hapo, ile inawekwa tu, watu wakaanza kuvamia. Nikaenda nikatoa taarifa, nikasema hii chemba mimi niliweka mimi kama mimi, wakadai kwamba ukishaweka kitu kinakuwa cha serikali. Nikasema sawa, lakini mbaya zaidi huo uvamizi, yani watu walioweka, yani ili bomba ni dogo na watu walioweka karibu mitaa mitatu. Matokeo yake sasa maji yote yote ya machafu naona ya mitaa yote yanarudi huku kwangu, wakati mimi niliomba mapema tatizo ili kulitatua. Sasa mimi nachoona kinachofanyika ni uonevu, kunionea mimi, unaona kwamba maji yaje kwangu wakati mimi ndo nilotoa system hii chemba system hii nimetoa, nimegharamikia, pamoja kuwa inakuwa ni ya serikali, lakini basi wangeweka watu ambao wanawiana na uwezo wa kubeba hii sehemu. Lakini kilichofanyika wamezidisha na kunifanyia ubabe, wananijia watu mtaa mzima, yani kama vile mimi ni sijui niseme muuaji, sijui ni kitu gani, nakosa amani mpaka nahama. Kama jana nimejaliwa na watu, maji yamejaa mwezi mzima, watu wote wapangaji wamehama humu ndani. Kwa hiyo hapa nilipofikia mimi naona nipaze sauti, kwa sababu naona naonewa na sioni kwa kwenda. Nimejaribu kwenda kwa mkurugenzi, nimejaribu kwenda wilayani, nimejaribu kwenda sehemu zote zenye msaada, naona sijafanikiwa. Naomba nipaze sauti katika hili. Nimechoka, naonewa, nimechoka kabisa, kwa sababu maji ya mtaa mzima kuingia sehemu moja sio kitu kidogo. Sasa engineer anasema sijui kuna bomba ambalo tayari limeandaliwa. Kama kuna bomba limeandaliwa, basi wakati wanasubiri watu wanachemba, waniachie mimi ni nani niendelee, kwa sababu mimi kuna sehemu chungu nzima watu wameunganisha. Ina maana mitaa yote mitatu hii chemba ni hii moja, si kama sio uonevu. Pale kwa Msomali kuna chemba, mtu anatoka mitaa kule wanakuja wanaunganisha mpaka kule chini Kanazi, kwa bomba gani? Ina maana ni uonevu, na maji yakifika hapa hana sehemu ya kwenda, ni kurudi kwangu. Katika hilo mimi naona nimeonewa na nahitaji msaada. Nimechoka kwa sababu unaona navamiwa, nitakuja kuhatarisha uhai wangu. Mpaka hapa nahatarisha uhai wangu, sina amani. Mpaka mtoto wangu mimi nimemhamisha, mimi mwenyewe silali hapa kwa ajili ya chemba hii. Wapangaji wengi wameondoka kwa sababu maji mpaka sebleni maji ya machafu yanapanda kwa sababu hamna namna. Sina msaada kila nakokwenda, na sio mwaka mzima napambana nalo. Serikali za mtaa walishaenda wakasema swala linashughulikiwa, watu ikiwezekana tusubiri labda tuchangishane. Hakuna anayechanga, hakuna anayekuja. Yani ni hivyo, yani nikienda ni mimi ambaye naathirika, ndo nakuwa niko pale. Kibaya zaidi mimi nachoona uchungu, mimi ndo niliweka system, sikusaidiwa hata na mtu mmoja. Basi sikatai, ukishaweka system ni ya serikali, basi wasinge overweki watu kwamba maji sasa yarudi tena kwangu. Ina maana mimi nimefanya kazi ya bure eh? Nimefanya kazi ya bure au wananionea kwa sababu mimi ni mwanamke au nyumba kwa sababu haina baba eh? Nafikiri nyumba ingekuwa na wanaume kama wao wasingekuwa wanakuja hapa wananitishia, manake natishiwa na arabi sijui ngapi, Oysterbay wanatambua pale. Ombi langu mimi, mamlaka husika, jamani, nisaidiwe mimi hapa nimekosea wapi? Labda kuweka hii chemba, sijajua nimekosea wapi. Kwa nini nionewe eh? Kwa nini nionewe niwe nalala na mavi ya mtaa mzima? Ndio, yani hilo ndio tatizo langu. Nimeshalalamika sehemu nyingi, nafikiri kila wilayani pale linajulikana, kwa mkuu wa mkoa pia nimeshafika. Jibu la mwisho wanasema kwamba wameshapima watashughulikia, lakini hiyo naona tangu mwaka jana walikuwa wanalisema hilo. Sasa maji machafu kanao mtu hata wiki moja ni kazi, asikwambie mtu eh? Sasa mwezi mzima